Hii ni Choice Sports. Kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mashujaa umetamatika salama kule mkoani Kigoma katika dimba la Lake Tanganyika, Yanga akivuna alama tatu muhimu na kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, huku akibakiza alama chache kuweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ikiwa ni ubingwa wa tatu mfululizo kwa miaka mitatu mfululizo. Hivyo Dar es Salaam Young Africa bado kidogo tu aweze kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Baada ya kutamatika mchezo huo, mchambuzi wa soka Hans Rafael anasema Yanga wamecheza kibingwa, utakiwi kuwa na D3 ili kujua kama Yanga wamechoka. Mpaka sasa wananchi wamecheza mechi takribani 50 kwenye mashindano yote ya msimu huu. Kwa asilimia kubwa kikosi cha Gamondi hakibadiliki sana, hivyo wachezaji wanaotumika wiki ni week out ni wale wale. Aina ya mpira wa Gamondi ni heavy mental football, kwa maana ya high pressing, timu ikipoteza mpira na kushambulia kwa kasi timu ikiwa na mali. Aina hii ya mpira inahitaji matumizi makubwa ya nguvu. Kuna kipindi wapinzani wa Yanga waliteseka sana, hususani kipindi cha pili. Pia wengi wao walikula 5G, lakini moment kama hii kuelekea mwisho wa msimu wachezaji wanaonekana kuchoka. Yes, na wao ni binadamu. Kusema ukweli, leo Mashujaa walikuwa bora kwenye maeneo mengi kasoro finishing, maana walikuwa bora kwenye uzuiaji na wakati wa kushambulia walikuwa na usahihi mkubwa wa kupiga mipira mirefu na kuingia kwenye boksi la Yanga. Sema umaliziaji umewaangusha. Wachezaji wengi wa Young Africans leo hawakuwa kwenye ubora wao na hususa kipindi cha pili, lakini bado wamemeza pressure, wamezuia vizuri na kuondoka na alama tatu muhimu. Siku zote bingwa anatakiwa kushinda mechi hata kama hakuwa na siku nzuri, na Yanga leo wamethibitisha hilo. Au ni maneno ya Hans Rafael, mchambuzi wa soka, yakisema Yanga wanacheza kibingwa kuelekea kutoa ubingwa wao watatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Basi anasema Yanga inacheza kibingwa na kocha Miguel Gamondi anaonyesha umahiri wake hasa pale timu ikiwa na mpira kushambulia kwa kasi, lakini wakipoteza mali basi wanafanya pressing na kuweza kuichukua mali. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekizungumza Gamondi? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.